Anaimba kwenye klabu usiku na kuna wanawake pengine uchi wacheza na nini, yule ana afadhali kuliko anayeimba nashid.
You say what?
Anaimba kwenye klabu usiku na kuna wanawake pengine uchi wacheza na nini, yule ana afadhali kuliko anayeimba nashid.
Allah, Allah, Allah.
Jamani, mfano huo Waislamu,
Lakini anayeimba nyimbo disco usiku, kibaya zaidi akaongeza akasema na wanawake uchi ni bora kuliko anaimba nashidi. Hebu wasemaje hapo? Sawa hiyo? Yaani hata kama ni Diamond atambua hivi, yeye mwenyewe atashtuka, hawezi kubali. Hawezi kubali kwamba anaimba nashidi ni bora kumshinda yeye anaimba na wanawake uchi. Hawezi kubali hata kidogo. Wacha kukubali sisi, huyu anayefanya hivyo pia pamoja na maovu yake, hata kama atatetea vipi, akisikia hivi hawezi kukubali. Sasa Waislamu, ikiwa leo tumefikia mpaka hapa, twasema hivi, kisha baadaye subhanallah, watu kwa sababu wako katika nature, kitu chochote ambacho kwamba si kizuri mtu atasikia kinyaa kikisikia. Wao muone mwenyewe shekhe huyu vile ni muhuni, unasemaje? Hata msishtuke, mambo madogo tu hayo. Yaani mtu kuketi na mwanamke klabu uchi wa dansi ni bora kuliko anaimba nashidi. Kisha baadaye kwamba mambo madogo tu hayo, hata msibabaike. Huu ni uhuni ama ni usalafi? Sema ni nyinyi, ni uhuni ama ni usalafi? Alafu mtu akwambia kwamba kwa sababu gani anaimba klabu na wanawake uchi ni bora kushinda anaimba nashidi? Kwa sababu anaimba klabu na wanawake uchi, yajua ile maasi atatubia, lakini anaimba nashidi ataendelea afe na nashidi. Hatuchukue jadalan, huyu ambaye kwamba ameimba klabu na wanawake uchi amekufa, na anaimba nashidi amefariki, hawa kweli mbele ya Allah hukumu yao itakuwa vipi? Anaimba klabu na wanawake uchi atakuwa na afadhali, anaimba nashidi atakuwa na adhabu kali. Ha? Tusiongelee kuhusu kadhia atatubia atubii, hajatubia huyu, tuongelee kadhia wote wamekufa, ni nani ana makosa makubwa? Wallahi Sheikh, tunaelekea pabaya. Leo utapata vijana umechukuliwa na shubha kama hizi, tena kiuwazi zaidi, ana ujasiri, afadhali anaimba yani bawana, afadhali Diamond na Rihanna kuliko huyu anaimba nashidi huyu. Hata kama kidogo, kuna nyimbo zingine mtu ajiita mpaka Mungu. Sheikh, wewe wasema kwamba anaimba nyimbo na afadhali kushinda anaimba nashidi. Kitu cha kwanza mimi ninachokiuliza na nasema biri kama utajibu. Kitu cha kwanza ninachokiuliza, hawa si ndio wajipiga vifua kwamba wafuata masalafi? Ni nani katika masalafi ametamka maneno kama haya? Ikiwa kweli wao wanafata wasomi wa manhaji wanaodai wao manhaji yao ya kihuni, ni nani katika wasomi wamesema maneno kama haya?
Msichuneneshe.
Kina Diamond hawa na wanaimba nashidi, hawa wanaimba nashidi, huimba nashidi, tumsifu Mtume, tuswalini, tufanye hivi, katika mfumo wa kufundisha kupitia njia ya mashairi, mashairi ambayo imetiwa lahani, imetiwa na nini, ikawa tuna sauti nzuri. Mimi sio ni makosa. Hawa huimba hivyo swala nini nini nini. Haya ufananishe na watu huimba disco na wanawake uchi, inaingia akilini.
Uliza Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ayyuhuma ashad al-ma'siya am al-bid'a? Ni jambo gani baya zaidi, maasi ama bid'a? Ni kama vile tuuliza, ni jambo gani baya zaidi, kuimba nashidi ama kuimba klabu na wanawake uchi? Anaimba klabu, nyimbo imekuja nasi moja kwa moja ni haramu. Pili, anaimba klabu, imekuja nasi ya pili, ndani ya klabu inapatikana kulewa, nasi ya wazi kwamba ulevi ni haramu. Tatu, ndani ya klabu yapatikana uzinifu. Yaani huyu anaimba klabu yapatikana haya madhambi yote manne matatu mazito, anakuwa bora kushinda anaimba nashidi. Anaimba klabu anawahimiza watu kuzini na kulewa, na anaimba nashida anahimiza watu kufanya nini? Kulewa na kuzini.